Hello friends, karibuni tuandae mkate wa ndizi kwa kutumia oats. Kwa wale wanaofanya diet, basi ni kitafunwa kizuri. Mimi hapo nina ndizi mbili, mayai mawili na nina peanut butter vijiko viwili hicho kikubwa, lakini pia nina baking powder vijiko vidogo viwili kama hicho ninachokionyesha, lakini pia nitakuwa na oats. Oats nimepima vikombe viwili zile measuring cups, na maziwa nimepima kikombe kimoja. Kwa hiyo hiki ndo ninazosema measuring cups ni hichi hapa. Huwa vimeandikwa na namba, unaona hicho kimeandikwa kimoja. Kwa hiyo kwenye maziwa nilipima hichi kimoja, wakati kwenye oats nimepima viwili. Kwa hiyo viko variation tofauti tofauti. Kuna huwa inauzwa set, ina kimoja, ina nusu, ina moja tatu, ina robo tatu, na huwa ina vijiko vyake muda mwingine. Kwa hiyo ukipata yenye vijiko vyake inakuwa vizuri zaidi, unakuwa unapika bila kukisia. Hivyo vijiko natumia tu, lakini hivi vikombe huwa vinakuja na vijiko vyake. Kwa hiyo ukipata hivyo inakuwa rahisi sana. Na huu mkate ni mtamu sana, na mimi sitaongeza sukari. Sukari yangu itakuwa ni ndizi, na ukiangalia hizo oats pia ni zina virutubisho vingi. Kwa hiyo kama unafanya diet, hichi ni kitafunwa kizuri, na humo nitabekia. Nitaweka mahitaji yangu yote yale nilioonyesha kwenye blender na nitasaga mpaka mchanganyiko wangu ulainike vizuri, na unalainika kwa haraka tu. Hapo nitasaga mchanganyiko wangu, na hichi kitafunwa ni rahisi sana kuandaa kwa sababu unaona hakuna kusubiri, unachanganya kila kitu, unasaga, muda huo una bake, ndani ya muda mfupi umeshamaliza kuandaa. Kwa hiyo unaweza kawa unaoga huku umesha bake mkate wako. Ukimaliza kuoga unautumia kama kitafunwa. Kabla hujaanza kusaga na kuandaa, hakikisha ume preheat oven yako moto 180 kwa dakika 15. Mimi nilitumia hizi aluminium foil. Huwa zina bake vizuri sana kwa sababu zina control moto zenyewe. Kwa hiyo ni ngumu sana kuunguza ukibeki kwenye hizi aluminium foil. Kwa hiyo nimeipaka siagi kwa chini, alafu nimemwagia ule mchanganyiko wangu. Lakini kama una sufuria au una baking tin unaweza ukafanya tu hivyo hivyo, mkate wako utatoka vizuri. Na kama huna oats, unaweza ukajaribu kwa kutumia unga wa ngano kuweka vipimo vile vile. Na kama ukipenda sukari zaidi, unaweza kuongeza sukari vijiko viwili, lakini mimi sikupenda sukari. Na nilichukua ndizi nikaikata slice nikaweka. Lakini hii ni option, hii ni topping. Unaweza ukatop na ndizi kama una nini zinaitwa korosho, unaweza ukaweka hapo juu. Kama una zabibu kavu unaweza ukaziweka. Hii ni option. Baada ya dakika 15 oven yangu ishapata moto, kwa hiyo nitabeki kwa dakika 45 moto 180. Mkate wetu upo tayari. Ni matumaini yangu umejifunza, ni mzuri, lakini pia una virutubisho vyote, unaweza ukajaribu. Thank you.